Wakolosai 3:18 hadi 21.
Tukutoa Mwanzo sura 5 mstari wa 8, tutasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Jamaa yake.
Yaani wale wa nyumbani mwake hasa.
Jamaa yake, wale wa nyumbani mwake.
Ameikana imani.
Ule mtu amekana imani.
Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Amen.
Aseme tena ule mtu iko mbaya kushinda mtu mwenye hakuwa. Alafu na batoto na nyie mheshimu wazazi wenu. Maana kila mtu iko na shurti zake zenye banampatia. Kisha mwisho wanasema nyi bababa mwache kulemea watoto. Msichokoze watoto, msiache wanakata tamaa. Jua nini wanasema? Wanawake tiini waume zenu. Maanake Mungu alikia comprendre kama mwanamke kusema ajisoumettre ce n'est pas facile. Soumission haiko facile kwa mwanamke, ndio maana bana kuoblige tu dois. Ni waume mwapende wake zenu, sababu jua kama mwanaume yuko capable kupenda hata 10 femmes. Jua najua mwanaume ukimwacha tu apende, yeye anaweza penda 10 hata 20. Mwanaume yuko capable. C'est possible. Kile banamuoblige penda mke. Enyi watoto nanyi muwaheshimu wazazi wenu, manake ni obligation. Na nafurahia hii mpango waseme umoja wa jamaa, nguvu ya kushinda shetani. Union fait la force. Kwenye kuko umoja lazima nguvu itaonekana. Division nguvu haikuwa. Ndio maana kuko adage yenyewe inasema pour mieux régner il faut diviser. Maanake ili kwamba wawaweze inabidi kwanza wafanye nini? Wawasambaze. Kwa sababu wakiwasambaza nguvu inakuwa inafanya nini? Wakati wote kutakuwa division, mtakuwa mmepoteza force yote. Plan ya kwanza ama projet ya kwanza yenye Mungu anafanya, maanake projet yake ya jardin anaiconfier famille. Kwa sababu wanatuambia familia ni baba, mama na watoto, ni vizuri, lakini familia inaanza kwanza na baba na mama. Hata kama watoto hawapatikane, deja ile ni familia. Projet ya kwanza Mungu anaanza ya jardin, anaiconfier famille, anasema mtunze hii jardin. Ndio projet yake ya kwanza, maana anaona semie kuipatia jamaa. Sababu gani? Sababu alijua hata kama mimi napumzika kuumba, nimepata wenye wataendelesha kuumba. Usipumzikake na hauyapata mwenye ataendelesha yenye ulikuwa unafanya. Wakati yenye Biblia inasema Adamu bakampatia usingizi. Wakati wanampatia usingizi, Biblia inasema bakamfanya operation, bakatosha mbavu. Kisha Mungu akafanya mwanamke akamweka pembeni ya Adamu. Mungu hakusema naye kitu, lakini saa Adamu alilamuka akasema, huyu ni mfupa wa mifupa yangu na ni nyama ya nyama zangu. Nikajiuliza, nani mwenye alimwambia na alikuwa muusingizi? Maanake presence ya mwanamke inaletaka revelation. Unajua revelation ni realite yenye iko caché. Hakuna mwenye alimwambia, lakini presence ya mwanamke ikaleta revelation ndani ya maisha. Kwa sababu presence yenu inaleta revelation ndani ya maisha. Jambo la pili, wakati Adamu anaona mwanamke, Adamu akaprofetiza. Ukasoma pale chini akasema, sasa mume atamwacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake. Manake presence ya mwanamke inaleta profesi ndani ya maisha ya wanadamu. Zaishi tena.
Jibu yenyewe Ezekiel alimpatia, akamwambia Mungu, wewe ndio unajua. Sababu gani amwambie wewe ndio unajua? Alitaka mwambie Mungu, saa yenyewe uliumbaka Eva, ulituambiaka ulikamata tu mfupa, lakini kwenye ulitoshaka mnofu wewe ndio unapajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye uligusaka juu toshe mnofu ya Eva, njoo kwenye uguse tena juu hii mifupa nayo ifanye nini? Ipate pale kwenye Mungu aligusaka juu atoshe minofu ya Eva, njoo kwenye tena atagusa asubuhi ya leo juu apatie ile jamaa uzima. Imekuwa kama mifupa mikavu, lakini kama Ezekiel aliambia Mungu, ni wewe njoo unajua kwenye ulitoshaka minofu. Maanake pale pale kwenye Mungu aligusaka njoo kwenye akagusa tena juu ile mifupa mikavu ipate uhai. Kuacha mwanamke anaenda halage mume wake kwenye alienda. Saa mwanaume hajue position zako, hajue fasi kwenye huko, ukakutana na shida kule, utapata solution ama utapata intervention namna. Kwa njia ya Eva mwenyewe alienda mbali na mume wake, laana ikaingia ndani ya jamaa, na directement ba innocents watoto wenye hawakuwa najua kwa affaire bakageuka ba victime. Apare wale watoto, ulimwengu yote ikakuwa victime ya vitu vyenye abajue mwanzo na mwisho. Pour dire que erreur ya couple moya inaweza mettre toute l'humanité en danger. Jamaa ya pili tunaangalia jamaa ya Noa. Noa banatuambia kama après kutoka msafina akalewa. Saa yenyewe analewa anaenda lala. Manake kusema batoto bakiangalia utupu, bibi hakukuwaka. Juu bibi angekuwaka ndio mwenyewe angefunikaka ile utupu na laana haingeingia kwa watoto. Maana unaona kama mwanamke alikuwa na pale akabambi ya responsabilité kwa ile dosi. Absence ya mwanamke ndio inaacha dégâts inakuya patikana. Wakati usi tunashindwa kuinterpréter message ya Mungu, message ya Roho Mtakatifu, ndio dégâts zenyewe zinatokea. Noa angekuwa na akili wakati yenyewe njiwa ilitoka ilienda, saa yenyewe inarudia ilimuletea liani ya mzeituni. Mzeituni ni ya kuproduire mafuta. Maana nitamwambia ukitoka msafina enda panda mzeituni itakupatia mafuta, kwa sababu njia ni symbole ya Saint-Esprit. Zabibu ikampatia pombe akalewa. Faut kujua kuinterpréter message yenye Mungu anakuletea. Ce n'est pas pour rien njiwa inakuya na mzabibu. Njiwa ni symbole ya Roho Mtakatifu. Kamwambia mimi nakuletea mzeituni ni mafuta. Roho Mtakatifu anapanaka mafuta. Ukitoka msafina enda panda mzeituni itakupatia mafuta. Lakini pahali apande mzeituni akapanda mzabibu ikampatia pombe. Mungu atusaidie. Jamaa ya tatu inapata shida ni jamaa ya Loti. Jamaa ya Loti banabaambia mwende mtoke, kwa sababu biko wanalunguza mwingine. Lakini shida, Biblia inatuambia mwanamke alibakia nyuma. Sasa mwanamke anabakia nyuma ya bwana yake. Bwana kwenye iko naenda hakujua dégâts zitatokea. Mwanamke saa unye unakuwa a distance na bwana, unaleta dégâts mjamaa. Sasa ona kenye kilikia tokea. Nini nakia tokea? Sasa anaenda fika kule, baba hai, mama haiko. Baba anajikuta na mabinti.
Ya mama ikaacha batoto banabaka, laana ikaingia tena ndani ya jamaa. Manake mama, jikaze usijiéloigner na baba, jikaze usindikize maono ambayo Mungu alimpatia baba, ili laana isiingie ndani ya jamaa. Jambo la pili ama principe ya pili, sijui kama muda itaturuhusu kumaliza. Évite kusikia mashauri ya nje. Familia ilikuwa iko na watu mbili, ilikuwa Adamu na Eva, lakini nyoka akakuja kama mgeni, ni mtu wa nje. Mungu hangaike na maisha yake, lakini wewe uko mchaguliwa, hapana fuatana na nyoka, hapana sikia shauri ya mgeni wa nje. Sasa Mungu naye akaona kwa sababu nyama ndio analeta problem ndani ya jamaa ya Adamu na Eva, Mungu naye akasema na mimi sitaenda mbali, kumbe na mimi nakamata nyama nyingine ndio ianze kuja. Alikuwa anasema mtu mwenye alikutakia malheur, ile malheur itaanza kujamaa yako. Mjanja akaambia Mungu, kenye kitakuyaka kya kwanza kunipokea ndio kenye ndakupatiaka. Alikuwa anajua watu ya kazi ndio wanakuyaka mpokea. Mungu naye akamwambia bongo yako hii turu haitakuwa watu ya kazi, ni mtoto yako. Malheur yenyewe utatakia mwingine itaingia ndani ya jamaa yako. Alikuwa anajua watu ya kazi watakia mpokea ndio wenyewe apatie Mungu. Mungu naye akamwambia ndakuconfondre, mwenye alikutakia malheur, ile malheur ifate jamaa yako. Ambaye mtakuwa nayo ndani ya jamaa ni kujua kusameheana na kuombeana, pia kusaidiana. Une fois Adamu angesemaka, Eva, umeacha wananifukuza, na weye rudia kwenu. Lakini saa ilionaka nikaambia Eva aende kwao, ataenda wapi? Aha, manake nikamwambia aende kwao, atarudia tena kwangu. Wakati utajua kama bibi yako hana kwa anaweza enda, ila leo utakuwa tunamsamehe. Kama ukimfukuza retour ni kwao, kwa sababu yeye ni mfupa wa mfupa wako na ni nyama ya nyama zako. Manake hata umwambie aende, hata umwambie akurudilie tena. Adamu akakomprendre, nimwambie aende tena wapi? Kenye kiko pale ni kumsamehe tu na maisha inaendelea. Abrahamu balishatengana na Loti, balikorogana, incompréhension zikafika mfamili. Lakini Biblia inatuambia Abrahamu anapata habari kama Loti wamemkidnapper. Yeye anasema malgré ma conflit, ule ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi nikamate majeshi niende récupérer ndugu yangu. Tutie kwanza maconflits pembeni.